Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hili ndio jengo la Madrasatul Azhar ilioko Kipini. Tunaendelea na mchango kupitia kwa simu na wafadhili mbalimbali wametusaidia kama Sheikh Muhammad Abdi Obo aliyoko Mombasa Bakarani. Twashukuru mifuko 24 ya simiti na pamoja mifuko na pesa taslim shilingi 15,000. Wote tuingie ndani tupambane na viongozi wa madrasa hii ya Azhar. Assalamu alaikum chairman.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Sadiki Ramadhani Masud, ni chameni wa madrasa Azhar.
Kwa majina ni nani?
Na pia tunashukuru sana kwa Bwana Muhammad Abdi Obo kwa kutuletea hizi simiti 24 na pesa cash taslimu 15,000 za mafundi na zibarua. Kwa hivyo tunashukuru sana Bwana Muhammad Abdi Obo kutoka Bakarani Mombasa. Kwa hivyo Mungu atamjazi kheri, na pia atutafutie pia wengine kwa sababu kazi kaliendelea na mpaka sasa tunahitaji kusaidiwa. Kuna mambo ya wiring, kuna mambo ya rangi pia sisi tunashukuru. Kwa hivyo pia watufanyie bidii kupata huo mfano. Pia tunasema kuhusu habari ya walimu. Mfano madarasa yameisha sasa hivi walimu sisi tuna changamoto kuwalipa. Tunawalipa mishahara tunajikaza kaza, lakini pia tukipata ufadhili kuweza kuwasimamia walimu kulipa mshahara itakuwa vizuri sana kwa sisi, ni msaada mkubwa sana utatusaidia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo na madhumuni ya kurekodi video kama hii ni kuwaonesha ama kumuonesha muhusika zaidi ya kwamba amana yake imefika mahali stahiki. Namkusudia nani nikisema haya? Namkusudia ndugu yetu mpenda kheri ambaye kwamba yeye yuko nchi za nje, lakini alikuja Kenya na akanitafuta mpaka tukaonana, na alikuwa na amana yake ataka kuitolea sadaka. Kwenye kunishauri nikamwambia kwamba sadaka bora tupeleke madarasa na sadaka bora tupeleke msikitini, kwa kuwa ni sadakatun jaria, ni sadaka yenye kuendelea. Amana ndugu zanguni, nimewahi kuipeleka upande wa madarasa iliyoko Kipini sehemu ya Lamu. Kipini sehemu ya Lamu ni sehemu ambayo kwamba iko mbali, sikuweza kufika mimi kwa dharura ambazo kwamba ni nyingi sana nilizonazo hapa Mombasa, lakini walillahi alhamdu, amana nimeweza kuitumana na amana imeweza kufika, na uthibitisho na uhakikisho wameitoa wao wenyewe kwenye kuikabidhi amana kama hiyo. Kwa nini nipeleke madrasa na kwa nini amana iliyobakia nipeleke msikitini? Kwa sababu haya ni yale aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalathin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mwanadamu akifa amali zake zote hupomoka na amali zake zote hukatika isipokuwa kwa mambo matatu. Akusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye matatu haya, hata kama mwanadamu amekufa ataendelea kupata thawabu. La kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea. Na kwenye sadaka kuendelea, mfano wake ni mtu kutoa chake kwa kujenga madarasa na mtu kutoa chake kwa kujenga msikiti. Kwa ajili hiyo, Mwenyezi Mungu akubariki ndugu yangu, amana yako imeweza kufika Madrasatul Azhar iliyoko Kipini sehemu ya Lamu, na amana iliyobakia tutaifikisha msikitini. Ndugu zanguni, tusichoke kwenye kufanya kheri, kwa kuwa wakati wote mwanadamu atakuwa hayuko. Pesa ziliyoko kwenye akaunti, pesa ziliyoko majumbani na pesa ziliyoko mifukoni haitusaidii kitu chochote. Na sisi sasa hivi twapumua na sisi bado tuna uhai. Pesa na mali alizotupa Mola wetu ni sisi kusimama kufanya kheri kama haya ambayo kwamba mwayafanya siku zote ya kheri, ambayo kwamba biidhnillahil karim yataongeza kwenye akaunti zetu thawabu na ujira ambao kwamba ni mkubwa sana. Tusichoke kwa mambo ya kheri, na muomba Allah tabaraka wa taala atubariki fi dunia wal akhirah, na muomba Allah tabaraka wa taala tupe nyoyo za kufikiria mambo ya kheri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.